Ya Majizo. Huyo wa kwanza ni mtoto wa mdogo wake Lulu, hawa wawili ni watoto wa Majizo. So leo Lulu ameposti picha zake kuonyesha anniversary yake ambayo ameifanya kwa uzuri sana hapo kwenye hoteli fulani hivi maarufu sana jijini Dar es Salaam. Huyu ni mtoto wa Lulu anaitwa Gracious, huyo ni wa kike. So hii ndio event ambayo Lulu ameweza kuifanya ya 4 years anniversary ya kwake yeye na mume wake halali Majizo, lakini pia spika za Jizo zikitumika hapo kama vile tangazo, lakini pia kuleta entertainment kwa wageni ambao walialikwa na familia yake, ehe, ndio ilialikwa sana. So Lulu umemuona na kivazi ndio hicho hapo ambacho amekivaa, very stylish, yeye na mtoto wake wa kike. Yes, amazing sana sana sana. Wewe mwenyewe si unaona inavutia eh? Yes, raha sana sana sana. Mwanandoa huyu, yes, akifurahia miaka 4 ya ndoa yake. Stylish kama unavyomuona, Lulu anapenda mavazi, anapenda kuvaa, lakini huyu hapa ndiye bwana harusi, Bwana Majizo akiingia akiwa na mtoto wao wa kwanza wa kiume ambaye anaitwa Genesis. So hug la kutosha kabisa. Leo Majizo amependeza sana ndani ya suit, amazing sana, na watoto wote wakiwa wamependeza. So hapo ni hoteli kubwa sana maarufu, sitaki kuitaja, ambapo event hii ilifanyika na familia yake yote iliweza kuja. Watoto walienjoy kutoka na michezo ya watoto ambayo ilifungwa hapo. Ehe, kama unavyoona baba mtu akiwa na watoto wake akipiga picha, amazing sana. Huyu ni Gracious, mzuri sana jamani, mpole. Huyu ni Genesis, huyu ndio mchangamfu jamani, hatari sana. So na wale ndio wale boys ambao wamekuja kufanya advert ya Jizo Sound. So hawa wawili ni watoto wa Majizo wa kwanza, au wao wawili wa kwanza, I mean wawili hao wa katikati na wa huku pembeni. Huyo wa kwanza ni mtoto wa mama yake Elizabeth, so ni mdogo wake Elizabeth Michael. So wakaweka na fireworks kushangilia hili tukio lao la anniversary. Wamefurahia sana sana sana, kama ambavyo unaona jamani, mapenzi mazuri yana raha yake na ndoa ambayo inadumu ina raha yake. So hapo Elizabeth akiongea na mumewe kwa dhati kabisa, akimwambia asante na shukuru, tumekuwa pamoja kwenye safari hii ya mahusiano ya mapenzi kwa muda wa takriban miaka 4, umenioa, nimekuwa mke wako. Lakini pia alitoa shukrani zake kwa familia yake ambayo imeungana na wao kwenye safari ya maisha, kwa sababu walianza kudate na hatimaye wakawa wameoana. So hayo ni mapambo, chandeliers nzuri kabisa, mishumaa. Baba na mama yake Elizabeth Michael ni hawa hapa walikuwepo. Huyo ni Majizo ambaye unamjua ni mume wake Lulu. Yeye, watoto wake na familia yake na watu wao wa karibu waliweza kupata dinner amazing sana ya kufurahia anniversary yao. So today we celebrate not just the years behind but the lifetime ahead of us. Jamani, maneno mazuri sana hayo ambayo umeyasikia. So mwanadada mlimbwende, haya ndiyo mavazi ambayo nimekuonyesha aliyoyavaa kwenye hii anniversary yake. Raha sana sana sana, amependeza sana sana sana. Na wewe ambaye ni shabiki yake Lulu utakuwa umefurahishwa na hiki hapa ambacho unakiona, kwa sababu wewe lazima upende maendeleo ya msanii wako bwana. Mimi binafsi nimefurahia pale napoona mapenzi kama haya yametaradadi, basi nafurahi sana sana sana. Naona kama dunia ni mahali salama ambapo kila mtu anaweza akapendwa na akapenda pia. Sio lazima upendwe, unaweza wewe ukapenda. Kwa hiyo hongera sana kwa Mr. and Mrs. Majizo kwa hii hatua kubwa ambayo wameendelea kuifikia. Tunaombea ndoa zote zipate furaha hii hapa ya kufikisha miaka mingi wakiwa pamoja kwa furaha na amani. So endelea kuangalia, nimekuwekea matukio mengi ambayo yalijiri kwenye anniversary yao, lakini pia usiache kusubscribe, kucomment na kulike kwa sababu wewe ndio mdau mkubwa wa channel hii. Fireworks nzuri jamani, kama ambavyo unaona, wow, watu wanatamani wapige makelele kwa nguvu, na of course pengine walipiga makelele ya nguvu kuangalia the beautiful fireworks ambazo wameandaa kwenye event yao hii ya anniversary hapo kwenye hoteli kubwa maarufu jijini Dar es Salaam. So Elizabeth bwana ana furaha bwana. Unajua mambo mazuri unaweza ukayaona hata kupitia video, sio lazima tualikwe kwenye hili tukio ndio tuone. Hata tukiwa mtandaoni tunaona raha na amani ambayo bidada anayo, kwa sababu Wewe umekuwa shuhuda na shabiki yake ukimfuatilia kwenye mitandao ya kijamii na umegundua kwamba ni mtu ambaye muda mwingi ana furaha na anaonesha furaha na kutakia heri na mafanikio kwa wengine. So hii hapa ndio evening setup ambayo imefanywa hapo kwenye sherehe hiyo ya anniversary, akiwa pamoja na familia yake ya ndani kabisa, sio tu just people, no, familia yake ya ndani ambayo inamjua na kumpenda kindaki ndaki. So angalia kwa ukaribu zaidi setting hiyo hapo. Yes, hizo ni sahani amazing, yani kila kitu ni top notch. Hiyo ni sehemu ya kuchezea ya watoto. Hiyo ndo setup ya dinner. Hizo ndo speaker za Jizo Sound ambazo zimefanyiwa promo. So na sisi tumezifanyia promo jamani. Haya, muende mkanunue speaker za shemeji yetu Majizo. Ehe, huyo ndo bibi harusi akitembea kwa mwendo wa madaha kabisa akiwa na mtoto wake wa pili Gracious. Mama GG ndio huyu jamani, mnamuona akiwa na raha na furaha sana sana sana. Cheki tabasamu hilo la nguvu kabisa, tabasamu la ushindi, tabasamu la kufurahia maisha, tabasamu la kuonyesha raha kwamba na enjoy jamani. Na nyinyi ambao hamjaoana basi mje kwenye ndoa, kuna raha yake jamani. Angalia kumbato hilo. Yes jamani, raha sana kama nilivyowaambia. So naendelea kukuonyesha tu vitu vichache vichache hapo kwenye michezo ya watoto. Watoto walienjoy. Watoto wenyewe ni wawili tu by the way. Labda kama hao wageni waalikwa hapo kulikuwa kuna mtoto mwingine ambaye hajaonyeshwa. Lakini watoto walikuwa ni wawili, lakini bado waliwaekea setup nzuri na wakafurahia sana sana sana. Speaker ni nzuri jamani, wenyewe si mnaziona eh? Tangazo limepata wafanyaji matangazo. Raha sana jamani, raha sana. Mimi nasikia raha mwenzenu. Natumaini na nyinyi huko pia mnasikia raha sana sana sana. So naomba uniambie vitu gani ambavyo umependa, yes, kutoka kwa wanandoa hawa, kitu gani unakipenda kutoka kwa Lulu, kwa sababu Lulu ni superstar herself. So kuna vitu ambavyo wewe unavipenda kutoka kwake, unaweza ukashare kwenye comment section. Yes, lakini pia unapenda nini kutoka kwa Majizo, mtu ambaye waga hapendi sana kukaa fronti fronti, huwa yeye ni boss na anafanya mambo yake. So mambo ni mengi ambayo tunayo ya kujifunza kutoka kwa familia hii hapa ambayo imeonyesha upendo thabiti wa dhati kabisa ambao tunauona kwa macho yetu ya kawaida, kwa sababu yanayoendelea ndani ya ndoa sisi hatupo, lakini kwa nje tunafurahia ambacho sisi tunakiona na ambacho tumeweza kushirikishwa mpaka dakika hii hapa. So nikwambie tu kama bado huja subscribe, tafadhali sana subscribe, like na kucomment, kwa sababu wewe ndiye mdau mkubwa wa channel hii hapa. Enjoy kionjo tena kwa dakika chache hapa. Jamani, bibi harusi mmemwona, japo bibi harusi wa zamani, lakini bado ni bibi harusi kwa sababu yupo kwenye ndoa yake. Raha sana jamani. Yap, yap, furaha ndio kitu ambacho tunakitaka na tunapenda kukiona jamani. Waishi sana, wadumu sana kwenye ndoa yao. Hicho ndio kitu ambacho sisi tunawaombea na tunawatakia heri na mafanikio mengi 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 mengi. Basi tuseme amen.